Faida tano ya kutumia kilainishi wakati wa kufanya faragha. Ni muhimu sana kutambua kwamba kuna faida tano ambayo utaipata kama utakuwa unafanya faragha na ukatumia kilainishi, na ni muhimu sana kufahamu kwamba kilainishi kwa kawaida huwa kinasaidia sana kwa mwanaume au kwa mwanamke wakati wa kufanya faragha. Kwa hiyo nimeweza kusogezea faida tano ambazo utazipata wakati wa kufanya faragha, na ni muhimu pia kufahamu kwamba kilainishi ni nini. Kilainishi ni mafuta ambayo huwa yanatumika kuweza kupaka muhogo au kupaka kitumbua wakati unapohitaji kuweza kuingiza muhogo katika kitumbua cha mwanamke. Kwa hiyo kuna faida tano ambazo utazipata kama utakuwa unatumia kilainishi kuweza kufanya faragha na mwanamke au na mwanaume. Faida ya kwanza ni ngumu sana kupata maradhi. Ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama mwanaume amempaka au mwanamke amempaka mwanaume kilainishi katika mgongo wake na yeye pia amejipaka katika kitumbua chake, huwa hakuna msuguano ambao unaweza kupelekea damu. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kupata magonjwa ya zinaa au pamoja na ukimwi. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kupata magonjwa ya zinaa kwa kutumia endapo kama utatumia kilainishi. Na pia faida ya pili ni kwamba ni ngumu sana mwanamke kuweza kupata michubuko. Tufahamu kabisa kwamba kuna wanawake ambao wana uchi mdogo na mwanaume unaweza kukuta na muogo mkubwa, hali ambayo inaweza kapelekea kuweza kupata msuguano ambao unaweza kupelekea maumivu kwa mwanamke. Lakini kama mkitumia mafuta au mkatumia kilainishi huwa ni ngumu sana kuweza kupata maumivu kwa mwanamke. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya faida ambayo utaipata kama utafanya faragha kwa kutumia kilainishi. Na pia faida ya tatu ni kwamba ni rahisi kwa kumfikisha mwanamke kileleni kwa kutumia kilainishi, kwa sababu ni rahisi kuweza kugusa katika sehemu ambayo tunaita kisponji ambacho kipo ndani ya kitumbua. Hii ni rahisi sana kuifikia kwa sababu mwanamke atakuwa hapati maumivu wakati unapokuwa unafanya faragha, na pia muhogo utakuwa unaweza kupenyeza kwa ndani zaidi. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya faida ambayo unaweza kuipata kama utatumia kilainishi. Na pia faida ya nne ni kwamba ni rahisi mwanaume kuenjoy wakati anapokuwa anafanya faragha. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya faida wakati unapokuwa unafanya faragha ukatumia kilainishi. Na pia faida ya mwisho kabisa ni kwamba ni rahisi mwanaume au mwanamke akatosheka wakati wa kufanya faragha, kwa sababu kutosheka kwa mwanamume au kutosheka kwa mwanamke ni kufika kileleni au mwanaume kukojoa. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya faida ambayo utaipata kama utakuwa unafanya faragha kwa kutumia kilainishi. Na pia faida nyingine ya nyongeza ni kwamba mwanaume ni ngumu sana kuchubuka katika mgogo wake, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake wana maradhi au wana vitumbua ambavyo vimeshapata magonjwa ya zinaa, hali ambayo inaweza kapelekea mwanaume kama hatotumia kilainishi akachubuka katika mgogo wake. Lakini kama utatumia kilainishi inakuwa ni ngumu sana mwanaume kuweza kuchubuka katika mgogo wake. Lakini pia nikukumbushe, kama unahitaji kuweza kupata kilainishi ambacho ni official ambacho kitakusaidia wakati wa kufanya faragha, unaweza kunicheki WhatsApp kwenda namba 0713 72 87 36.